My story.
My story.
My story.
Sikiliza stori yangu. Mzee mwenzangu, tatizo haliko kwako, tatizo liko kwa binti yetu. Kwanza ni mwongo, lakini pia inavyoonyesha hana tabia njema. Maana mtu akishakuwa mwongo na tabia zake zinakuwa sio nzuri. Nadhani hilo hamjaliona nyie. Aliongea baba na mzee Mponda akatulia kidogo kisha akasema, unamaanisha nini kusema ni mwongo mzee mwenzangu? Baba alinitizama kisha akanionyesha ishara niendelee. Nilimtazama Zawia kwa muda nikataka kuongea, lakini aliniwahi na kusema, baba, msiamini atakachokisema Mobi, ni mwongo. Aliongea Zawia kwa sauti ya kigugumizi cha uongo. Nikamtazama tena kwa kumtulizia macho kisha nikawaangalia wazee na kusema, wazee wangu, hivi tu hatujazoeana, yani ndo bado tulikuwa tunauanza uchumba na wala hatujafunga hata hiyo ndoa yenyewe. Je, ikishafungwa hiyo ndoa itakuwaje? Nilimtazama tena Zawia kwa muda na baadaye nikaendelea na kusema, alichokwambia Zawia kuwa nilimkuta amesimama na mwanaume barabarani ni uongo. Ndiyo maana baba akakwambia Zawia ni mwongo. Niliongea kisha nikaingiza mkono mfukoni kwangu nikatoa simu yangu. Nikaiweka ile video kisha nikampa mzee Mponda aitazame. Hebu tazameni hii video wazee wangu, alafu mniambie ni nini mmekiona hapo. Mzee Mponda na mkewe walitazama ile video kwenye simu yangu. Baada tu ya kwanza kuitazama, mama yake Zawia alijishika mdomo kwa kile alichokuwa anakiona. Walitazamana yeye na mumewe na baadaye walikaa kimya bila kusema neno. Lakini ghafla walimgeukia Zawia na kumtumbulia macho kutaka kujua kwa nini anawazalilisha. Zawia mwenyewe macho yalimtoka, kwani hakujua wazee wake walikuwa wanaona nini kwenye simu yangu. Maana wakati na warekodi video yenyewe, wenyewe walikuwa busy hawakuniona. Zawia, kwa nini umeamua kutuzalilisha hivi? Kwa nini unatuvunjia uaminifu kwa watu tunaoheshimiana nao? Aliongea mzee Mponda kwa uchungu na Zawia macho yakazidi kumtoka. Baba, kwani mmeona nini? Mimi sijafanya kitu chochote kibaya mbona? Kelele wewe, mjinga mmoja wewe. Hivi una akili kweli wewe? Ulishafanya upumbavu wako alafu bado unakuwa mwongo? Aliongea mama yake kwa ukali kisha akachukua ile simu na kumuonyesha ile video. Angalia hapa. Huyu ni nani na hapa unafanya nini? Hapa ndo ulikuwa umesimama barabarani? Aliongea kwa ukali mama yake na Zawia macho yakamtoka kwa mshangao na aibu. Akakosa kabisa cha kuongea, kwani alijua uongo wake kwa baba yake ndio mwisho, maana hakujua nilikuwa na ushahidi wa video. Sasa wazee wangu, kwa hali kama hiyo, unaweza kunishauri niendelee na utaratibu wa ndoa hii kweli? Niliongea na mzee Mponda akakaa kimya kwa muda, kisha akanitazama na kusema, mwanangu, wewe ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Nasema hivyo kwa sababu wewe ndo unaweza kuamua tuendelee na hili swala huku sisi tukiendelea kumkanya Zawia abadilike, au kuamua kabisa hili swala life. Wewe ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Aliongea mzee Mponda, lakini ghafla Zawia akadakia huku akipiga magoti na kusema, baba, tafadhali naomba niombeeni msamaha. Ni kweli nilimkosea na sintarudia tena na ahidi. Aliongea Zawia huku akilia. Mzee Mponda alinitazama kisha akamtazama na baba bila kusema neno, na baadaye kidogo aliendelea na kusema, Mobi mwanangu, nadhani unamsikia mwenzio akiomba msamaha. Hebu fikiria tunafanyaje hili swala kijana wangu. Aliongea mzee Mponda na mimi bila kuchelewa nikadakia na kusema, mzee wangu, nisikudanganye na wala nisikupe matumaini ya uongo na baadaye tukaja kuvuruga uhusiano uliopo katika hizi familia mbili kwa ajili ya hili swala. Mimi naomba hili swala liishie hapa. Nyie mtaendelea kuwa wazee wangu na Zawia ataendelea kuwa dada yangu, lakini swala la ndoa naomba tulisahau. Niliendelea na baba akadakia na kusema, Mobi ameongea vizuri. Hizi familia hatutakiwi kugombana kwa ajili ya hili swala. Acha tuendelee kuwa ndugu na Mobi na Zawia wataendelea kuwa kaka na dada. Haya mengine tuache yapite. Aliongea baba, akatulia kidogo kisha akaendelea na kusema, hata hivyo swala hili bado bichi sana. Kwa hiyo lisitupotezee muda kulijadili, maana huyu anachelewa, kwani anatakiwa kusafiri jioni hii kurudi mjini. Aliongea baba na Zawia akaangua kilio cha ghafla tena na kusema, hapana baba, mimi nampenda Mobi, najua nilimkosea, naomba anisamehe. Mimi nataka niwe mke wake. Aliongea huku akilia Zawia, na wote tukakaa kimya tukimtazama. Lakini baadaye nilimgeukia Zawia na kumwambia kwa upole, sikia Zawia, nikwambie, wewe wala usijali, wewe ni dadangu kwa sasa, na kwa lolote nitafute au nipigie simu, nitakusaidia kama kaka yako. Lakini ile swala la mapenzi naomba tuliweke pembeni kabisa, maana wewe unaye mtu wako na inavyoonyesha unampenda sana. Niliongea naye akazidi kuangua kilio huku akisema, hapana, mimi nakupenda wewe na naelewa nilikukosea, naomba unisamehe tafadhali. Aliongea, lakini mimi sikumjibu kitu tena. Badala yake nilimwangalia baba na baba akanielewa. Tukaaga na kuondoka tukiwaacha wakiendelea kumtuliza Zawia aliyekuwa akiendelea kulia tena kwa sauti kubwa. Jioni ya saa 1 nilikuwa tayari ndani ya ndege na safari ya kurudi mjini ilianza. Tulisafiri salama na tulifika salama.
Siku iliyofuata nilikwenda ofisini, lakini sikuweza kufanya chochote, kwani akili yangu ilikuwa ikifikiria lile tukio la kijijini. Ukweli ni kuwa nilishaanza kuzama kwenye penzi la Zawia na moyo wangu ulishamwangukia kabisa, lakini tabia yake ndo ikanichosha. Kila nilipojaribu kutaka kufanya kazi, nilijikuta nikianza kumfikiria tena Zawia, lakini kila nilipokumbuka alichokifanya, nilijikuta namchukia tena. Nikaamua kutulia tu nikichezea simu yangu bila kufanya kazi yoyote, huku nikijitahidi kupoteza mawazo ya kumfikiria Zawia. Lakini ghafla simu yangu iliita. Nilipoitazama, mpigaji alikuwa yeye mwenyewe Zawia. Nilitafakari kwanza kabla ya kuipokea, lakini baadaye nikaamua nimsikilize tu. Nilipokea tukasalimiana vizuri, kwani alikuwa akiongea kawaida, lakini ghafla akaanza kuniomba msamaha na kuniomba tuendelee na uchumba wetu. Moyoni nilitamani kukubaliana naye, kwani kamoyo kangu kalikuwa bado kanamuelewa, lakini kila nilipokumbuka lile tukio na swala lake la uongo kwa wazazi wake, nilijikuta nachukia hata kuwa karibu naye. Nikaamua kufunguka na kumwambia haitowezekana. Ikabidi nimuonye kabisa kwa kumwambia, sikia Zawia, nilishakwambia mimi na wewe sasa ni kaka na dada. Sasa kama hutaki kunielewa nitakublock kabisa, lakini kama unataka tuendelee kuongea kama kaka na dada, usije niletea tena hilo swala. Hakunijibu kitu, badala yake alikata simu. Sasa sikujua alikata simu kwa hasira, yani alichukizwa na maneno yangu au la, lakini mimi sikujali, nikaendelea na mambo yangu mengine. Siku zilipita nikiwa naanza kumsahau kabisa Zawia. Siku moja wakati naingia ofisini, nilikutana na msichana mrembo. Kusema ukweli, msichana huyu alikuwa mrembo wa haja. Alikuwa amesimama reception na sikujua alikuwa akiongea nini, japo nilimuona alikuwa na bahasha mkononi. Mimi sikuwa na kawaida ya kusimama reception, huwa nikiingia napitiliza moja kwa moja ofisini kwangu, lakini baada ya kumwona msichana huyo ilibidi nisogee reception ili niweze kumuona vizuri. Nilisogea karibu naye kabisa. Dada wa reception aliponiona alinisalimia kwa heshima. Habari za asubuhi boss. Salama, mmeamkaje? Nilitikia, lakini macho yangu yalikuwa bado yakimtazama yule msichana, na alinitazama ghafla baada ya kusikia nikiitwa bosi. Akanisalimia kwa heshima. Shikamoo. Marhaba, niliitikia nikimwangalia direct machoni. Kisha nikamgeukia tena dada wa reception na kumuuliza, hakuna ujumbe wangu wowote hapa? Kikawaida kabisa sinaga utaratibu huo. Kama kukiwa na ujumbe wangu huwa na ukuta moja kwa moja ofisini kwangu, tena kwa sekretari wangu. Hata dada wa mapokezi mwenyewe alinishangaa kwani haikuwahi kutokea. Lakini dada wa mapokezi alinijibu kuwa hakuna ujumbe wangu. Nami baada ya kumthaminisha kwa muda msichana yule, niliongoza moja kwa moja kwenda ofisini kwangu, huku moyoni nikifikiria uzuri wake. Lakini sikufanya jitihada yoyote ya kutaka kuongea naye kwa kuogopa macho ya watu. Jioni ya siku hiyo niliamua nitoke mapema. Nilifanya hivyo kwa vile nilihisi upweke. Nilihitaji kujichanganya na watu. Nikaona nitafute sehemu yenye mchanganyiko wa watu wengi nikae na kutazama hiki na kile, kwani akili yangu bado ilitawaliwa na agizo la baba la kuinua ukoo wetu unaoelekea kupotea kama tu jambo baya litanitokea mimi na baba. Nikatamani kuwa sehemu nitakayoona watu mbalimbali wakipita huku na kule. Nikaamua nitoke mapema. Wakati natoka ofisini kuelekea parking, nilikutana na msichana aliyenivutia ghafla, aliyekuwa amevalia sare za wafanyakazi wa usafi, akiwa na vitendea kazi vya wafanya usafi pia, lakini sura yake pia ni kama haikuwa ngeni machoni kwangu. Nilipomtazama vizuri nilimkumbuka. Ni yule msichana mrembo nilikutana naye mapokezi wakati naingia asubuhi. Nilimsimamisha, naye aliponitazama alinikumbuka na hapo akanisalimia tena kwa heshima. Shikamoo boss. Nilimtazama bila kujibu kisha nikamuuliza, tulikutana asubuhi ya leo mimi na wewe, si ndio? Nilimwambia na bila kusubiria jibu nikaendelea, lakini pia sijawahi kukuona hapa zaidi ya leo, si ndio? Nimeanza kazi leo, alijibu kwa sauti ya wasiwasi. Nikamtazama kwa kumtulizia macho. Ina maana tulivyokutana pale ndio ulikuwa umeleta maombi ya kazi? Nilimuuliza tena. Ndiyo, na bahati nzuri nimepata, alinijibu kwa tabasamu lililoniacha hoi. Ukweli huyu msichana alikuwa ni mzuri. Tabasamu lake lilizidi kunichanganya. Nikamwangalia kwa muda kisha nikamwambia, oh, okay. Sasa njoo ofisini kwangu mara moja. Kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Kwanza alishtuka, nikaona kabisa ameingiwa na hofu, kisha akasema, boss, kama kuna kosa nimekosea nitajirekebisha. Nilimtazama kwa tabasamu kisha nikamwambia, nifuate. Nilianza kurudi tena ofisini kwangu baada ya kumwambia hivyo, naye alinifuata kwa nyuma akionekana bado ana wasiwasi. Tuliongozana mpaka ofisini kwangu. Nilikaa kisha nikamkaribisha naye akae, lakini alikataa kukaa. Nikamlazimisha akakaa japo kiuoga uoga. Unaitwa nani vile? Nilianzisha mazungumzo baada ya kukaa. Naitwa Hidaya, alisema huku akiangalia chini. Na ulisema leo ndo umeleta maombi ya kazi na bahati nzuri umepata, si ndio? Ndio, aliitikia huku akiwa na hofu. Ina maana wewe hiyo kazi ya usafi umeisomea na vyeti unavyo kabisa? Maana nimekuona na bahasha asubuhi. Niliongea naye akanitazama ghafla. Nikaona kabisa hofu ikiongezeka usoni kwake. Ikabidi nimtoe hofu kwa kumwambia, wala usiogope kitu, nataka kujua tu. Alinitazama kwa uoga kisha akaongea na kusema, hapana bosi, mimi nimesomea kitu kingine, sio usafi. Kazi hizi kwetu wanawake ni za kawaida sana.
Alifafanua huku akiepuka kunitazama machoni. Kwa hiyo bahasha uliyokuwa nayo ni CV ya kitu gani? Nilimuuliza, naye akanitazama tena kisha akasema, kusema ukweli bosi, mimi ni accountant. Yaani nimesomea uhasibu. Sasa nilileta maombi nikaambiwa nafasi za uhasibu zimejaa. Nikaambiwa kama nitakuwa tayari kuna kazi ya usafi tu ndio iko wazi. Sasa kwa vile mimi nahitaji pesa kwa ajili ya matibabu ya mzazi wangu, ikabidi nikubali tu kufanya kazi hii ili nisikae nyumbani. Alifafanua kwa kirefu na mimi macho yakanitoka. Unasema uliambiwa nafasi za uhasibu zimejaa? Nani alikwambia? Nilihoji. Nilipokuja kufanya interview ndo niliambiwa hivyo na meneja. Aliongea huku akiendelea kuniangalia. Nilichukua simu ya mezani nikampigia meneja. Njoo ofisini kwangu mara moja. Niliongea baada ya meneja kupokea. Nikarudisha simu mezani baada ya kuongea, kisha nikamgeukia tena Hidaya na kumwambia, CV zako ziko wapi? Nilimuuliza. Niko nazo hapa, alijibu huku akiingiza mkono kwenye mfuko mkubwa wa apron aliyovaa, akatoa bahasha iliyokunjwa akanikabidhi. Bila kusema neno niliifungua na kutoa dokumenti zilizokuwemo, nikaanza kuzipitia. Ukweli ni kuwa CV zake zilikuwa nzuri, kwani alikuwa na digrii ya uhasibu na matokeo yake yalikuwa mazuri sana, kwani alikuwa ni mhitimu aliyechukua nafasi ya kwanza kwa mwaka huu aliyomaliza yeye. Nikiwa bado nazipitia zile CV, meneja aliingia na kuja kusimama mbele yangu. Alipomwona Hidaya alikuja juu. Wewe, nilikwambia nini? Hapo ndo sehemu yako ya kazi? Aliongea kwa ukali na mimi nikadakia na kumwambia. Nilimwambia nini? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua kitakachoendelea. Lakini pia kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ya kila episode ninayoiweka kwa wakati. Pia niambie unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani ili kuweza kunipa motisha kwa kukuletea vitu zaidi. Mimi ni Director Mo na hii ni My Story.
My story.